CAG amegundua tatizo jingine, hakuna usuluhishi wa kibenki wa fedha za vyama. Sasa wote tunajua kama hakuna usuluhishi wa fedha za vyama kwenye mabenki, ambayo vyama kwa mujibu wa sheria inatakiwa ni lazima wafungue benki akaunti kwenye benki, na takwa hilo ni la kisheria kwa mujibu wa sheria ya vyama namba 5 ya mwaka 1992. Hapa kuna shida kubwa. Kwa hiyo vyama vimekuwa ama kwa makusudi ama kwa malengo ambayo nadhani huko mbele tukiendelea na utaratibu kupitia msajili kufuatilia kwa kina tutajua sababu ni nini. Lakini tatizo jingine ambalo CAG ameligundua, amegundua kwamba yako mapungufu katika malipo yenye nyaraka. Vyama vimekuwa vikilipa malipo lakini hayana nyaraka zozote. Na amegundua katika ukaguzi huo aliofanya malipo yenye thamani za fedha za Tanzania takriban kama milioni 735, 978, 590, 559 kutoka kwenye vyama vitatu, lakini Chadema ikiongoza kwa kuwa na malipo mengi ambayo hayana nyaraka, yani yana nyaraka pungufu, ni pamoja na Chadema na SAU na ADC. Kwa hiyo unaona kwamba CAG ametusaidia sana kwamba liko kumbe tatizo ambalo pia katika vyama kwenye swala zima la control mapato na matumizi, vyama vimekuwa vikitoa malipo ambayo hayana nyaraka ama yana nyaraka pungufu. Lakini CAG amegundua pia masurufu ambayo hayakurejeshwa yamejidhihirisha kwenye ripoti yake. Na chama ambacho kimekutwa hakirejeshi masurufu ni chama cha Chadema. Wao wamebainika kuwa masurufu yenye fedha za Tanzania zenye thamani ya shilingi karibu milioni 400 na kitu hayakurejeshwa. Kwa hiyo hilo ni eneo jingine ambalo CAG ameligundua. Lakini CAG amegundua pia eneo la mikopo. Amegundua pia tena Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema, kati ya mwaka 2014-15 mkopo wenye thamani ya shilingi milioni 158.8 kilirejeshwa bila nyaraka zinazothibitisha uhalali wa marejesho hayo. Lakini CAG amegundua pia mkopo wenye thamani ya shilingi bilioni 2 haukuthibitika mapokezi yake ndani ya chama. Kwa hiyo unaona kabisa, na ni chama hicho hicho pia cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema. Lakini CAG amegundua pia kwamba malipo ya tax invoice ya tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka 2016 ya fedha za Tanzania takriban kama milioni 866 na laki sita zililipwa kwa mwanachama kwa niaba ya chama kwa ajili ya mabango. Na nadhani CAG hakutaka kwenda zaidi kutuambia huyo mwanachama aliyelipwa ni nani, lakini amelionyesha hili dhahiri kwamba ni huo utaratibu. Alafu anasema vile vile jumla ya fedha za Tanzania milioni 715 zililipwa pia kwa mwanachama kama marejesho ya fedha iliyokopwa kulipia ununuzi wa mabango bila kiambatanisho cha makubaliano ya kisheria. Na CAG ametuambia kwamba hakuna sera ya mkopo. Lakini vile vile ni chama hicho hicho cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema. Lakini CAG ametuonyesha kwamba kuna makusanyo yenye thamani ya fedha za Tanzania zisizopungua bilioni 2.3, lakini akasema tena baada ya kuendelea na ukaguzi akagundua kwamba fedha hizo za Kitanzania ni katika miaka kama miwili hivi ambazo zimelipwa kinyume na kifungu cha sheria ya kwao ya chama ambayo inaongoza masuala mazima ya makusanyo ndani ya chama chao. Lakini CAG ametuambia yako pia manunuzi yalifanyika bila ushindani bilioni karibu 2.1, lakini akagundua na matumizi mengine yaliyofanyika bila ushindani takriban kama bilioni 24.2 kwenye chama hicho hicho cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema. Na hiyo yote ameendelea kusisitiza ni kinyume, inakinzana na kifungu cha 16.22 cha mwongozo wa fedha wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hiyo unapata hiyo picha hali ilivyo. Lakini CAG akaonyesha kwamba Kuna fedha takriban milioni kama 337.1 kwenye Chama cha Mapinduzi zilihamishwa kutoka kwenye akaunti ya pensheni kwenda kwenye akaunti ya katibu mkuu, lakini kuna mikopo ya uwekezaji isiyo na viambatanisho ikatolewa kama msaada kwa taasisi zilizoko ndani ya Chama cha Mapinduzi na yenye thamani ya takriban kama milioni 455. Lakini akasema mikopo imewekezwa katika makampuni kadhaa ya chama hicho ambayo haionyeshi kama inaweza ikazaa faida, na mikopo hiyo imepelekwa kwenye makampuni kama ya TOT, Uhuru na kadhalika. Sasa baada ya kuipata hii taarifa ambayo ni ya ukaguzi maalum kama nilivyosema, kutoka kwa CAG, na mimi niseme kwa mujibu wa sheria hiyo ya vyama vya siasa ambayo nimesema, na baada ya kuona kwamba wajibu wetu sisi kama serikali kupitia msajili wa vyama tunapaswa kabisa kusimamia eneo hili la uwajibikaji wa vyama vya siasa kwa umakini wa hali ya juu, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba ushiriki wa vyama vya siasa si tu katika kujenga demokrasia kwenye nchi yetu, lakini vile vile kujenga uchumi na ustawi wa taifa letu ni jambo la msingi. Sasa hatua ambazo msajili wa vyama anaweza kuzichukua, kwa sababu hapa kwenye ukaguzi maalum tunaangalia sheria inatuambia nini na nini ambacho kinapaswa kufanyika endapo kama sheria ya vyama inakiukwa kwenye nchi yetu ya Tanzania. Sasa hatua ambazo tunaweza tukazichukua kwa mujibu wa sheria tunapofanya ukaguzi maalum na tunapopata matokeo haya ambayo CAG ameyaonyesha, ya kwanza kwa mujibu wa kifungu cha 14 kifungu kidogo cha pili ni kutangaza kwenye vyombo vya habari swala lolote linalohusu ripoti hiyo ya ukaguzi, na hilo ni jukumu la msajili wa vyama. Lakini kifungu cha 15 kinampa mamlaka msajili wa vyama kusitisha ruzuku ya serikali kwa chama chenye sifa ya kupata ruzuku ambayo akaunti yake ya benki haijafunguliwa na wadhamini wa chama. Lakini msajili wa chama wa vyama pia ana mamlaka kwa mujibu wa kifungu cha 18 kifungu kidogo cha 3 kusitisha ruzuku kwa chama ambacho kimeshindwa kuwasilisha maelezo ya matumizi ya fedha ambazo amezipata kupitia ruzuku. Lakini vile vile kifungu cha 18 kifungu kidogo cha 4 kinaweza kuondoa kiasi cha ruzuku kwenye chama chochote kinachopata ruzuku ambacho hakijaweza kutolewa maelezo ya kina kama hivi kwenye ripoti ya msajili wa vyama, lakini kwenye ripoti ya CAG. Lakini msajili ana uwezo pia kama matumizi hayo ama mapato katika chama hicho ama mali zilizoko katika chama hicho zina picha ya kijinai, kifungu cha 18 kifungu kidogo cha 5, anaweza kuwasiliana na polisi ili kufanya jambo hilo kuwa ni la kijinai. Sasa baada ya kufanya haya yote, kwa kuwa tulishakuwa tumemwelekeza msajili kuitisha vikao vya baraza la vyama vya siasa kwa mujibu wa sheria, na vikao hivyo vimekuwa vikifanyika, na tulishamwelekeza msajili kutoa elimu ya mfumo mzuri wa uandaaji wa fedha na taarifa za fedha ambazo zinatakiwa zikaguliwe. Jambo hilo tumekwisha kulifanya na msajili wa vyama amekuwa akilifanya mara nyingi, na nyie mmekuwa mkiona akiitisha vikao vya baraza. Sasa ninamwelekeza msajili wa vyama afanye haya mambo ya kimsingi kusudi tuweze kulitizama jambo hili kwa mapana yake na tuweze kuchukua hatua stahiki ili kuvifanya vyama viendelee kutii sheria ambayo ni sheria inayoviongoza. La kwanza ni msajili wa vyama avitake vyama vyote vyote vya siasa ambavyo vimesajiliwa kuhakikisha vinawasilisha hesabu zao kwa msajili wa vyama ndani ya mwezi mmoja ili tuweze kuyathibitisha na kuyapambanua vizuri haya yaliyojiri kwenye ripoti ya CAG. Lakini msajili wa vyama la pili, nimwelekeze tu kwamba pale atakapobaini kwamba kuna tatizo la uvunjifu wa kisheria, basi achukue hatua za kisheria kwa chama chochote ambacho kitakuwa kimekiuka sheria ya vyama, na kama chama hicho hakitakuwa na maelezo ya kujitosheleza kuhusiana na haya yaliyojiri kwenye ripoti ya CAG. Lakini msajili wa vyama aendelee Kwa kweli nimemwelekeza aendelee kutoa miongozo, kutoa elimu kwa vyama hivyo, kusudi hivyo vyama vinapoendelea kuandaa na kuwasilisha mahesabu yao, basi mahesabu hayo yao yamekaa sawasawa, na tuone kabisa kwamba vyama vya siasa na vyenyewe vinachukua taswira ya kuwajibika kama vyama, kama taasisi nyingine zinavyowajibika kwenye masuala haya muhimu, na hasa kwenye matumizi ya fedha, mapato, utunzaji wa mali na mfumo mzima wa vyama vya siasa kwenye eneo hili la CAG.